في اللي عندك في الاتوبيس بتاعك ولا كله عامة؟
So actually, 6 up and 6 down, 6 kilometers up and 6 kilometers down.
طيب ماشي.
That takes almost 6 to 7 hours the round trip.
طيب ماشي يا حبيبي.
Normally, we climb up, it takes about 3.5 hours, and going down, it takes about 2.5 hours.
ماشي يا حبيبي.
That's an average timing for climbing Mount Sinai. 6 to 7 hours up and down. Saint Catherine or Catherine was born in Alexandria. That was in 295 AD. 295 AD. Catherine, she was a beautiful girl born in an aristocratic family. She was very well educated. But her parents, her family, they were pagan family.
Liko juu kwenye mwinuko kama umbali wa mita 1500 kutoka usawa wa bahari. Na kwa nini linaitwa kwa jina hilo? Ni kwa sababu palikuwa na binti mzuri anayeitwa Katarina Catherine aliyezaliwa kutoka familia ya kipagani, lakini alisomeshwa vizuri. Nadhani maelezo mengine yaendelee.
And actually, because she was very well educated, once upon the time she met a Christian monk who spoke to her about the new religion at that time, which is the Christianity. And then she became a Christian because she was a beautiful girl. She had lots of proposals. One of the proposals was from the ruler of Alexandria, the capital of Egypt at that time.
Kwa hiyo anasema kwa sababu alikuwa mzuri wa sura, alikuwa na wanaume wengi ambao wanapeleka application zao, ikiwezekana labda wamuoe. Na kwenye maelezo ya awali kwamba alizaliwa Alexandria, ambao wakati huo alikuwa ndio mji mkuu wa Misri, na mkuu kiongozi wa eneo wakati huo pia alipropose kwake, yani kama kuchumbia, alimchumbia. Jambo kubwa aliloeleza ni kwamba palikuwa na kijana wa Kikristo aliyemweleza habari za dini mpya, yaani Ukristo.
I'm afraid of using this camera because we have some of the tanks and military checkpoint ahead in front of you. So if we cannot use that or put it down a little bit.
Kwa kuwa alikuwa amesoma vizuri, ilikuwa rahisi kuwasiliana na akafanyika Mkristo kupitia ushuhuda wa huyo kijana ambaye nadhani alikuwa miongoni mwa hao pia waliochumbia.
So that ruler of Alexandria, the pagan person, he tried to convince her to convert back and to leave the Christianity and the new religion. But she refused his proposals. And because the Romans at that time, they were crazy of torturing the Christians, so he tortured her to death, trying to convince her to leave the new religion. And finally, he cut her head off. The people of Alexandria at that time, they saw four angels carried the body of Saint Catherine, and they took the body to somewhere, but they didn't know to where they took the body. That was exactly in 320 AD. 320 AD. So Catherine died when she was 25 years old.
Kwa hiyo huyu mtawala wa Alexandria alijitahidi sana kumshawishi huyu binti Catherine arudi kwenye dini yake ya asili hiyo ya upagani, lakini kwa kuwa binti alikuwa amesha kuwa Mkristo, ni muumini, aligoma, akakataa. Na matokeo yake huyu mtawala ambaye kwa asili ni wa Kirumi, wakati huo ni utawala wa Kirumi, Walikuwa na tabia ya kupenda kutesa watu, wakamtesa, hatimaye wakamkata kichwa, na inasadikika watu wa eneo hilo la Alexandria waliona malaika wanne wakiubeba mwili wa huyu binti ambaye aliuawa akiwa na umri wa miaka 25, wakauchukua mpaka mahali maelezo yake yataendelea.
So that was by the 4th century, 320 AD, when Catherine died. Almost 5 centuries, almost 500 years after that, one of the monks who was living around Mount Sinai, where we are going today, he saw a vision. In that vision, he saw 4 angels carrying a box. And they put that box on the top of the highest mountain here in Sinai. As I told you before, that Sinai mountain is the second highest. Next to Sinai mountain, we have the highest mountain here in Sinai. That's where the angels put the box of the relics of Saint Catherine.
Kwa hiyo kifo chake kilitokea mwaka 320 baada ya Kristo, na karne 4 baadaye alitokea monaki au mtawa wa kiume ambaye aliona kwenye maono malaika wanne wakiwa wamebeba kisanduku na wakakiweka hicho kisanduku kwenye ncha ya mlima. Alisema kwamba katika eneo hili mlima Sinai ni mlima wa pili kwa urefu, kuna mwingine ambao ni mrefu kuliko huu mlima Sinai. Kwa hiyo kwenye hiyo ncha ya mahali pa juu pa urefu zaidi ndiko walikoweka hicho kisanduku chenye relics, ni kama
Bones.
ni mifupa ambayo zamani walikuwa wanatumia kuabudia au kuomba au kama ulinzi. Walikuwa wanafukua makaburi ya watakatifu, wanatembea na mifupa, inaitwa relics. Kwa hiyo kwa maelezo haya, malaika walikuwa na kisanduku wakakiweka hapo, na kilikuwa na mifupa ya huyu binti.
So when he saw that vision, or that dream, when he woke up, he told his brothers, the monks, who were living around that mountain. And all of them went up to that mountain and they found the box. When they opened the box, they found the relics, just like what he saw in his dream or his vision. And since that time, that was in the 9th century, since that time and that mountain, the highest mountain here in Sinai, that was called after her name, Saint Catherine Mountain. On the top of that mountain, they kept the box of the relics or the bones of Saint Catherine on the top of this mountain for 2 centuries, from the 9th to the 11th century. By the 11th century, they brought that box down to the church, what we are going to visit tomorrow. And this is why the whole city, the monastery, the mountain, they are called after her name as Saint Catherine City, Monastery, and Mountain.
I'm not sure if you can capture it. Lakini anasema kwamba huyo kijana au huyo monk baada ya kuamka akaeleza ile ndoto yake au yale maono ya usiku kwa ndugu zake ambao walikuwa wanaishi ile eneo, na wakaondoka wote wakapanda mpaka kwenye ncha ya ule mlima, wakatafuta kile kisanduku kama alivyoona kwenye ndoto, wakakipata, na ndani yake kilikuwa na mifupa ya huyo binti Catherine. Kwa hiyo kile kisanduku hiyo ilikuwa ni kwenye karne ya 9, kikabaki kule kwenye ncha ya huo mlima, ila baadaye walikishusha. Kama sasa nakumbuka maelezo yake, maana alieleza vingi. Nadhani ndipo mahali walipojenga kanisa linaloitwa St. Catherine tunapoenda. Lakini ule mlima Pale makazi yaliyokuja kuzaliwa baadaye yakaitwa kwa jina la huyu binti. Nadhani ndio maana ya hiyo St. Catherine City.
So that was the story of St. Catherine and why we are calling the city as St. Catherine City. Okay? So I got a question a while ago about climbing Mount Sinai if you can take camels up. Okay?